Ya utekelezaji wa mfuko wa TASAF, tunafanya vile vile miradi ya kuboresha miundombinu katika maeneo ya afya, elimu na maji, pamoja na miundombinu mingine mingine kama madaraja madogo madogo na kadhalika. Na miradi hii ya miundombinu inafanyika katika mikoa mitano, mmojawapo ni huu wa Arusha, mingine ni Mwanza, Geita, Simiyu pamoja na Njombe. Kwa hiyo leo tuko hapa mkoa wa Arusha, tuko katika halmashauri ya Arusha vijijini, Arusha DC, na tulianza asubuhi, tulitembelea mradi wa shule ya sekondari Oldonyowasi, na sasa hivi tuko katika kijiji cha Temi ya Simba, kata ya Bwawani, ambapo huku sasa kutoka makao makuu ya halmashauri ya Arusha ni kilomita zaidi ya 50. Kwa hiyo huku wananchi wa huku kama mnavyofahamu, miradi yetu tunashirikisha jamii. Wananchi wa kijiji hichi walitambua kwamba wana changamoto ya kupata huduma za afya, kwa sababu kutoka hapa mpaka sehemu ambayo huduma za afya inapatikana ni zaidi ya kilomita 10. Kwa hiyo wananchi waliibua mradi huu na kupitia TASAF na kupitia halmashauri ya Arusha, na mkurugenzi tunaye hapa, tuliweza kwa pamoja kuibua huu mradi na kuanza kuutekeleza. Na hapa ambapo kama mnavyoona kuna majengo manne, kuna jengo la wagonjwa wanne OPD ambalo limekamilika. Tuna maabara kubwa hapa tumejenga, imekamilika, inamaliziwa na vitu vya mwisho. Pamoja tuna eneo la kujifungulia wazazi na wodi ya kupumzikia, lakini tuna nyumba ambazo tumejenga za kukaa familia tatu, tunaita 3 in 1. Vyote vimegharimu zaidi ya shilingi milioni 600 pamoja na nguvu za wananchi. Kawaida miradi hii inashirikisha jamii. Jamii inatakiwa ichangie asilimia 10 ya gharama za mradi. Tunapenda kuwapongeza sana wananchi wa hapa na kupongeza serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imefanyika hapa. Kwa kweli ni mbali sana kutoka makao makuu ya halmashauri, lakini wananchi wamefanya mradi mzuri sana ambao tuna hakika utakwenda kutatua kero ya wananchi wa maeneo haya. Na mkurugenzi nadhani ataeleza zaidi ni manufaa gani ambayo wanategemea mradi huu watapata, lakini vile vile mradi huu utahudumia wananchi wangapi. Basi naomba nimkaribishe mkurugenzi naye aweze kueleza.
Tukianza na swali la ndugu yangu hapa la kwanza, amesema kwamba roughly tunategemea kuanza kutoa huduma, tutaanza kutoa lini? Tumesema ni mwaka huu. Tunaamini kabisa mwezi wa 9 tarehe 1 mwaka huu 2024 tutakuwa tumeshaanza kutoa huduma kwa yale ambayo tulikuwa tumeyapanga. Na thamani ya jengo la maternity ni milioni 120. Na kuhusiana na kuweka uzio, kwanza tuanze swala la mochwari. Hichi ni kituo cha afya. Kituo cha afya ina maana tunatoa huduma nyingi. Ina maana kama nilivyosema, tunategemea kuhudumia zaidi ya watu 20,000 katika eneo hili. Ikitokea kwa bahati mbaya tukawa na vifo, ni lazima tuwe na mochwari. Sisi kama halmashauri tumeshajiwekea mpango katika bajeti zetu zinazokuja, ni lazima tutenge fedha kwenye mapato yetu ya ndani kwa ajili ya kujenga mochwari, na feasibility study imeshafanyika kwa sababu ramani ambazo za Wizara ya Afya tunazo kwa ajili ya majengo ya mochwari ambayo tumejenga katika vituo mbalimbali ikiwemo kituo chetu cha afya hapo cha Nduruma. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tuna mpango wa kujenga sio mochwari tu na majengo mengine, kwa sababu ili kituo cha afya kiweze kukamilika kwa ile standard ya kuwa na hadhi ya kituo cha afya inatakiwa majengo zaidi ya 7. Kwa hiyo tuna majengo hapa tunadaiwa mengine zaidi ya 4. Ukitoa haya yanayotoa huduma, ukitoa hiyo nyumba ya watumishi, haya ni matatu kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo tunahitaji majengo 4 ikiwemo mochwari, wodi ya wanawake na wanaume na kichomataka na vitu vingine. Kwa hiyo vyote hivyo TASAF imetuanzishia, lakini vyote vipo katika mpango kazi wa halmashauri Kupitia mapato yetu ya ndani kuweza kukamilisha majengo mengine. Tukija katika swala la uzio, kama ulivyosema, huku ni jamii ya wafugaji, lakini hata kama isingekuwa jamii ya wafugaji, hapa tuna wagonjwa, tuna vifaa tiba. Wote mnafahamu vifaa tiba gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo kuna swala zima la wizi na watu wasiofaa kukatiza katika eneo kama hili ya kutoa huduma za afya. Tuna mpango huu wa kujenga fensi kwa ajili ya kuhakikisha basi wapita njia hao hawawezi kuingia kufanya aina yote ya uhalifu, lakini pia kufanya usumbufu wowote katika kituo chetu cha afya. Huu ni mwanzo, tumekamilisha. Kikubwa ni kuanza kwanza kutoa afya, kuweza kwanza kupunguza vifo vya watoto pamoja na akina mama, lakini mambo mengine kupitia wadau mbalimbali, lakini pia sisi katika halmashauri ni moja ya kipaumbele chetu kuhakikisha basi kituo hichi cha afya kinaweza kukamilika kwa majengo yote na kuweza kutoa huduma kwa ajili ya kupunguza na kutatua kero za wananchi wetu wa halmashauri ya Arusha.
Kwa jina naitwa Fred Kasale, ni mtendaji wa kijiji hiki cha Temia Simba.
Tunaomba muangalie huyu binti.
Kwa jina naitwa Fred Kasale, mtendaji wa kijiji cha Temia Simba, kijiji hiki ambacho kituo hiki cha afya kimejengwa. Niseme tu kwamba ujenzi wa kituo hiki cha afya tuliwashirikisha wananchi kwa kuanza mikutano, kuwaeleza wananchi na wakaeleza kwamba uhitaji wao mkuu ni kituo cha afya kutokana na mazingira tunayoishi. Kata yetu ya Bwawani ni kata ya mwisho kwa upande wa kusini katika halmashauri yetu. Ndipo wananchi wakapendekeza kwamba tupate kituo cha afya. Baada ya kumaliza upembuzi kwenye mikutano, tulipeleka mapendekezo hayo na tukakubaliwa na TASAF kujengewa kituo hiki cha afya. Katika kujengewa kituo hiki cha afya, wananchi wamehusika kwa asilimia kubwa, kwa sababu mchango wa kwanza wananchi, kwanza walinunua mawe lori zaidi ya 16 waliweka kwenye kiwanja hiki na baadhi ya matofali kama 4,000. Sasa serikali walipofika hapa kwenye kituo wakakuta mawe hayo, wakakuta na matofali, wakaona kabisa kwamba wananchi wana uhitaji, ndipo wakatupatia fedha hizo za TASAF, tukaanza zoezi hili. Wananchi waliendelea kutoa nguvu zao kwa kuchimba misingi ya majengo yote yanayoonekana hapa na kukoroga zege, kuanzia zege ya msingi, zege la jamvi pamoja na zege za lenta zote. Wananchi wamefanya kazi hizo kwa kujitolea kwa wakati maalum, kwa sababu kila jengo tulikuwa tunamimina kwa siku moja. Tunaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 4 ya usiku kumimina zege. Tuko na vijana wanaume na wanawake wanafanya kazi hiyo ya kubeba zege ili kukamilisha ujenzi wa kituo chao cha afya. Kwa hiyo wananchi walikuwa na uhitaji mkubwa sana, na hii ni kutokana kwamba mama anapopata ujauzito katika kata yetu ya Bwawani, kwanza barabara ni dhaifu. Kwa hiyo mjamzito anabebwa kutoka Bwawani anapelekwa Nduruma, aidha kwa pikipiki, wengine wanabeba kwa tela inayokokotwa na punda, wanabebwa kupelekwa Nduruma. Wakati mwingine wanajifungulia njiani, anaweza akajifungulia njiani mtoto akawa sio riziki, au akawa mama sio riziki na mtoto kabisa. Kwa hiyo waliopatwa na adha ya namna hiyo, ndio maana wakaona uhitaji mkubwa ni kituo cha afya, na wakapambana kwa hali na mali kuhakikisha kituo cha afya kinapatikana, na ndio hatua hii tuliofikia sasa. Na sisi kama viongozi tuliwatia moyo na tukasimamia sawasawa, na fedha zilivyoletwa tukazisimamia, mafundi tukawasimamia na wananchi wakajitolea kwa nafasi zao mpaka hatua hii tuliofikia. Na ndio maana wanaipongeza serikali ya Mama Samia kwa hatua hii iliyofikiwa. Sasa niseme kwamba baada ya kupitisha katika mikutano yetu tuliandika miutasari na maombi kupeleka kwa mkurugenzi. Ndipo mkurugenzi katika ofisi zake akaona kwamba penye ofisi yenye nafasi ya kufanya hiyo kazi ni TASAF, na wakatuletea kwa sababu sisi tulimwandikia mkurugenzi. Yes, hapa katika kata ya Bwawani kuna tatizo kubwa la homa ya matumbo. Ni kutokana na maji pia yanayotumika. Homa ya matumbo, kuna na malaria inakuwepo hapa sana. Kuna tatizo lingine lililoko katika kata yetu ya Bwawani, kuna tatizo la watu kutapika damu. Tatizo tu la kutapika damu. Hayo ni matatizo ambayo yapo katika kata yetu ya Bwawani.
Okay, na baada au matatizo yameisha.
Matatizo bado yapo kwa sababu tuna uhitaji baada ya eneo hili la afya, si mnaona barabara yetu, tuna uhitaji wa barabara sana katika kata yetu ya Bwawani. Tutakapopata barabara nzuri itatusaidia sana na tutapata maendeleo makubwa zaidi ya sasa hivi.
Kubwa za kiuchumi katika kata yetu ya Bwawani in general ni kilimo na ufugaji. Kama unavyoona tuna mashamba makubwa huku, kila mwananchi analima na mazao mengi. Hata soko la mjini Arusha wanategemea kata ya Bwawani kwa mazao kama mahindi, maharage, choroko, hata alizeti mnaziona huku. Kwa hiyo ndio kazi tunayofanya. Ina maana kata hii isipozalisha hata soko la mji wa Arusha unatikisika. Katika msimu wa masika mvua zimekuwa hafifu, kwa sababu katika kipindi cha nyuma vuli tulipata mvua nyingi sana, na kipindi cha vuli mwezi wa 9 mpaka wa 12 na Januari wananchi walivuna mahindi ya kutosha hapa. Sasa tulipokuja kuingia katika msimu wa masika mvua zikawa chache, ndio maana mnaona hali ya hewa mavuno hapa yanakuwa ni dhaifu kwa sababu hiyo.